Habari gani mpenzi mtazamaji wa Habari Maalum TV na hasa kipindi chako pendwa cha DBS. DBS manake Discover Bible Study, manake kujifunza kwa kugundua. Aliye mbele yako mwongozaji sio mwingine ni Pastor Kazi, na kuendeshea gurudumu hii leo nikiwa nimejipanga kimkakati, nikiwa na wageni wangu ndani ya mjengo. Dakika chache nitakupa nafasi watakusalimia ili ujue leo niko na nani ndani ya mjengo. Tulipoishia Alhamisi iliyoisha ndiyo ambao tunaanzia Alhamisi ya leo. Na kama una simu, nimekuwa nikisema ujumbe huu siku zote, kizuri kula na wenzako. Beba simu yako, mtumie ujumbe, mwambie kipindi cha DBS kiko hewani. Na kama ni Azam Channel namba 12, Star Times 126 ndio tunapatikana mahali hapo. Lakini kwenye mtandao wa kijamii andika tu Habari Maalum TV utatukuta huko ndani, tumejaa tele kabisa tukidadavua. Naomba usafiri pamoja na sisi, lakini kabla hapo wasikie wageni wangu leo wakusalimie. Naona kuna tai ndefu hapa.
Nakukumbusha tu kwa yule ambaye umesahau jina langu, mimi naitwa Steven Chimile, natoka TAG Shilo. Nashukuru sana kwa kutune radio, kwa kutune katika TV yetu. Karibu tena katika Discover ya leo.
Mzee, leo kwenye Discover watu wataje nini?
Naam.
Wasalimia watakatifu, wewe ni nani?
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Celestine Kato. Ni mwangalizi wa makanisa ya Blessing. Tuko Toangoma Malela, kishuka kituo cha nyumba ya njano, kimuuliza bodaboda kwamba naenda kanisa la Blessing, watakuleta mahali pale. Karibu Jumapili, nyumba ya njano.
Nyumba ya njano. Kwa pale ni njano tu.
Sio ya ile ya Yanga.
Sijasema Yanga.
Nyumba ya njano. Zamani palikuwa na nyumba ya njano, hapakuwepo na nyumba
Okay. Kipigwa nyekundu pale nyumba nyekundu.
lakini imeshaingia kwenye Google Maps, kwa hiyo haiwezi kubadilika sana.
Ni njano.
Nyumba ya njano.
Niko na changamoto askofu wangu. Kwa naye mzee Chimile, naye Bishop Kato.
Yes.
Na niliwasihi sana kwa sababu Alhamisi ile mlichokoza wenyewe, nikaomba mrudi. Tuko mahali hapa na hatujahama kwenye kifungu chetu teule Luka sura 16 mstari wa 19 mpaka ule wa 31. Nikombe askofu utusomee tena.
Amen.
Unajua kusoma ni sanaa. Reading is an art. Kwa mtu anaweza akasoma afu usielewe amesoma nini. Kwa hiyo naomba usome.
Amen.
Anasema shangazi na kaka na paka. Sasa kwa kusoma ni sanaa. Kwa naomba utusomee kwa utulivu.
Amen.
Na naomba tusafiri pamoja. Asante.
Asante. Basi na kwenda kukusomea Injili ya Mtakatifu Luka kama ilivyoandikwa, sura ya 16 mstari wa 19 hadi wa 31.
Yes.
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro wekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo aliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlambaramba vidonda vyake.
Do.
Ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahim. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahim kwa habari na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Bwana Ibrahim, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na nyinyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huko kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Kwamba atoke kwa wafu. Mpenzi mtazamaji, kifungu hiki sio kigeni, tumetembea nacho sasa. Hii ni mada karibia ya 8 kama sio ya 9, tunaangazia kwenye hiki kifungu tu, na lengo letu hatutaki issue sio kumaliza, lengo uelewe.
Ni kuelewa.
Lengo la DBS ni kupatia shule yenye mafafanuzi mstari kwa mstari, nukta kwa nukta, na ndio maana kwa kifungu hiki tumekaa sasa ni season ya 9 kama sio ya 8, na bado hatujamaliza. Nataka nimwombe Bishop rudi kwenye mstari wa 29. Leo nataka tukae hapo. Mstari wa 29 tu, mmoja tu.
Amen. Biblia inasema
Abraham ni jibu la mzee wa imani. Anamwambiaje?
Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahim, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Anamwambia wanao nani?
Musa na manabii.
Musa na nani? Aha. Tuanzie hapo. Abraham anapomjibu huyu tajiri kwamba huko duniani ilikuwa ni hoja ya tajiri kwamba anapata mateso. Sasa akakumbuka anao ndugu wangapi? Kwa anamwomba Abraham amtume nani? Kwamba Lazaro wahubiriwe. Sasa Abraham anamwambia huko duniani wako nani?
Musa na manabii.
Musa na manabii. Hii inawakilisha nini? Musa na manabii inawakilisha nini? Ana maana gani?
Wapo watumishi wa Mungu
Kwa sababu Musa ashakufa.
ambao wanazo habari njema sawa sawa na vile Bwana Yesu alivyotuambia.
Kwa hiyo Musa wa leo ni nani sasa? Musa
Pastor Songwa kazi na wenzake.
na manabii. Na hawa manabii ndo sisi.
Kwani baba wewe uamini kama wewe ni nabii?
Nabii ni nani?
Nabii ni yule anayezungumza kilichotoka kwenye kinywa cha Mungu. Na kwa hiyo kama
Mimi nilikuwa najua anasema nimeona umevaa, umekula maharage. Ndo hao.
sasa kuna tofauti ya neno la maarifa, unabii.
Neno la maarifa na kwa nabii ni msemaji badala ya Mungu. Kwa hapa tupo kama manabii leo.
Yani tupo manabii.
Nabii Chimile.
Barikiwe sana.
Nabii Kata.
Amen.
Au nakufuru?
Hapana, uko vizuri kabisa.
Maana kusema mtume nabii yani ina ukakasi sana kwa sababu kuna wahuni fulani hivi.
Kuna watu wamepamba, yani wameweka kama ofisi maalum ili wafanye vitu vyao maalum.
Tutaileta siku moja kwenye DBS.
Lakini mtu yeyote yule anayenena mapenzi ya Mungu na sawasawa na Mungu anavyotaka na alivyomtuma ni nabii.
Nabii.
Na unabii mkuu wote ni manabii.
Hata walio nyuma ya kamera hawa ni nani? Manabii. Kwa sababu wanafanikisha mpango wa nani? Wa Mungu. Walioko nyuma ya kamera manabii, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo manabii wa leo ni mimi na wewe.
Amen.
Walioko nyuma ya kamera.
Hatukatai kuna watu wana huduma ya kinabii katika zile huduma tano, wanafanya kazi kwenye ofisi ya unabii, lakini unajua Mungu ni wa rehema sana, na unapokuwa unawahudumia watu wake ukiwa kwenye hali ya utakatifu, Mungu anaweza kuachilia neema ya utendaji kazi wa ofisi ya kinabii kwa mchungaji, ili awahudumie watu wake, ili awape habari njema watu wake, au kitu very personal kinachomhusu mtu binafsi, Mungu anaweza akakifunua kwa mtu, kwa mchungaji au kwa yule kuhani aliyesimama mbele ya watu wake
Amen. Yanayoendelea. Akakifunua. Lengo ni kuliponya kundi au yule mtu.
au yule mtu.
Sio kwa ajili ya personal interest.
Sio kwa ajili ya maokoto.
Ya tulichomekea tu kidogo hapo.
Mm.
Nabii. Kwa manabii wa leo wapo, wakina Musa ndo sisi.
Mm. Mm.
Sasa nataka tuangazie swali la msingi sana. Ajenda yetu kwamba neno la Mungu linatosha kuongoza maisha ya mtu.
Mm.
Bishop, unakubali hiyo sentence?
Nakubali baba.
Chimile, ni kweli?
Nakubali.
Linatosha.
Mm.
Neno la Mungu linatosha sasa kuyaongoza maisha ya mtu bila kuongeza kitu.
Linatosha kabisa.
Kwa sababu neno la Mungu kila kitu kipo pale. Kila kitu kwenye neno la Mungu kipo. Kila kitu.
Alihitaji kusaidiwa.
Mm. Mm.
Alihitaji any attachment.
Hapana.
Naitosheleza. Swali langu ni kwa nini sasa watu wengi leo hawasikii na wala hawatii?
Inatosheleza. Mm. Mm. Mm.
Nataka tukae hapo.
Mm.
Kama tunakubali neno la Mungu linatosha kuongoza kwenye maisha, ni kwa nini sasa watu leo hawafanyaje?
Mm. Mm. Mm.
Hawatii. Tunaona mstari wa 25 mpaka Abraham anamwambia yule tajiri kule kuzimu, huko duniani wanaona nani?
Mm. Mm. Manabii.
Manabii na nani? Na Musa, wawasikilize.
Mm.
Neno kuwasikiliza si ndio kutii?
Mm.
Kwa nini sasa leo watu hawatii wachungaji wanapohubiri, na hata Biblia wanayo na hawaitii Biblia?
Mm. Mm.
Tunalisaidiaje kanisa hapo?
Mm. Tunapoongelea Biblia ni neno la Mungu. Mungu muumba mbingu na nchi.
Sawa,
Sasa amejenga hii Biblia katika misingi ya manabii na mitume.
ndio.
Wamehusika kujenga msingi wa jinsi Mungu anavyojitafsiri, anavyotaka tuwe sawasawa na vile alivyofundisha Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa Biblia inamtafasiri Mungu, inamchambua Mungu anavyotaka sisi tuwe.
Yes. Sisi tuwe kupitia Bwana wetu Yesu Kristo kwa nguvu za Mungu Roho Mtakatifu.
Ndio.
Sasa hiki ni kitu muhimu sana kumwelewa Mungu, kumsikia Mungu na kumuishi. Lakini tunaye mpinzani aitwaye Ibilisi, ambaye yeye hataki tusikie kwa usahihi, tujifunze kwa usahihi na tuishi kwa usahihi, kwa sababu naye anataka kutoa hesabu siku atakapokuwa akitupwa kwenye ziwa la moto.
Kwa Bishop anataka kuniambia watu leo hawasikii
Mm. Mm.
wala kuwatii watumishi na neno la Mungu kwa sababu ya huyo jamaa.
Mm. Ya huyo Ibilisi. Lakini pia kitu kingine, kuna utashi, mapenzi ya mtu binafsi.
Kwa hiyo kuna shetani na kuna mapenzi ya mtu binafsi.
Mm-hmm. Yes. Mfano tutamwangalia mtu mmoja aitwaye Kaini kwenye Mwanzo sura ya 4.
Sawa.
Mungu anafanya nafasi ya kumponya, lakini jamaa hataki,
Akagoma kupona.
akagoma.
Ilikaje hiyo?
Anasema hivi, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4. Kuanzia mstari wa 4. Anasema Abili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Abili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini unakunjamana? Kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
No.
Hapa iko mlango
Dhambi inakuotea mlangoni, tena inakutamani.
inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe.
Yaani dhambi imepewa nafsi hapo.
Mm-hmm. Sasa mapenzi ya Kaini
Ile Mungu anamwambia unapaswa fanyaje?
uishinde, na ndio maana tunasema tunayaweza mambo yote katika yeye.
Kwa hiyo mwanadamu amepewa uwezo wa kuishinda.
Yes. Yani tulipewa neema. Injili ya msalaba Yaani Bwana wetu Yesu Kristo kutufia msalabani, kufufuka kwake na kupaa mbinguni ni nafasi tumepewa hati ya ushindi wa kesi iliyokuwepo mbele za Mungu.
Kwa hiyo dhambi ni moja ya kikwazo cha watu kutokulitii nini, ambao ni shetani anaizalisha hiyo.
Neno. Yes. Yaani kwamba shetani ana mchango wake, lakini kwa sababu Mungu ametuumba tukiwa na akili na ufahamu na utashi.
Uliongea swala la utashi. Nitamani kusikia hapo utashi una mchango gani kwa mtu, mapenzi binafsi kutokulitii neno la Mungu.
Tumepewa uhuru wa kuchagua.
Kwa mtu amechagua kutokutii.
Yaani hapa Kaini anakataa. Yaani Mungu mwenyewe anamwambia Kaini, Bwana, kwani kuna shida?
Ukitenda vyema,
Utapata kibali.
kwa aligoma kutenda vyema, akatoa sadaka hovyo.
Aligoma. Akatoa sadaka ya ovyo.
Kumbe sadaka ni swala la imani, kumtegemea Mungu, kwamba unachokitoa kinaamua
Yes. Ya, ni ibada.
ni ibada.
Ni ibada. Yaani, na ndio maana Bwana anatuhimiza tusiingie nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Na ndio maana anasema kwenye Matendo, sadaka za Kornelio na maombi yake vikafanyika ukumbusho mbele za Bwana. Mungu akasema siwezi kutulimia, akatuma malaika, huyu Bwana lazima apokee wokovu
Kwa mambo haya.
kwa mambo haya. So utashi binafsi wa kuchagua mema na mabaya unatusukuma katika hali Mungu ametupa uhuru tumwabudu pasipo kulazimishwa, pasipo kushikiwa panga shingoni.
Mtazamaji, huyo ni Askofu Kato. Ametupa mawe mangapi hayo? Mawili gizani. Anayelia limempata. Mmoja, shetani ndiye baba wa na kiongozi wa uasi juu ya neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Lakini mbili, amesema ndani yetu Mungu ameweka uhiari wa kuchagua, the power to choose, will, uwezo wa kufanya tunachokitaka. Yaani Mungu hakulazimishi. Akanikumbusha kwenye Edeni, is it? Kaeka mti akamwambia msile, lakini jamaa akachagua kula.
Wakaona alipokuja yule bingwa baba wa uongo, akamwambia eti
Eti amesema eti wakara. Chimile, unasemaje? Watu wana Biblia, watu wanafundishwa, watu wanaelekezwa, lakini hawatii. Abraham anaambia duniani mnao wachungaji wa kina Musa, mwasikilize hao. Kwa nini watu hawasikilizi?
Mpenzi mtazamaji,
Tupe sababu.
subira imekuwa na yenyewe ni sababu kubwa. Kwa nini nasema hivi? Kama alivyosema wenzangu, kama Bishop alivyozungumza kuhusu dhambi, Biblia kama neno lina misingi yake. Linataka hiki, linataka kile. Kuna amri, kuna mwongozo ambao unaokuelekea. Sasa watu wengi kwa sasa wanataka matokeo ya haraka, wanataka matokeo.
Kanuni.
Sasa ukisoma katika Biblia utaambiwa kwamba ombeni
nanyi mtapewa.
nanyi mtapewa. Sasa mtu anataka aombe siku hiyo na apate siku hiyo. Mungu ana kanuni zake.
Kuna ubaya gani?
Mungu ana kanuni zake. Anataka akikupa kitakupa matokeo sahihi, au akikupa hicho kitu unaomba kazi, kumbe unataka ukipata kazi uende kulewa. Hawezi Mungu kukupa vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kwamba Mungu
Kuna vingine Mungu hajibu kwa usalama wetu.
vingine ajibu kwa usalama wetu. Kwa hiyo ana misingi yake, ana kanuni zake. Sasa watu wengi wamekosa kusubiri, subira.
Subira.
Sasa anapokosa kusubiri ndani ya muda wao sasa,
Wanataka ndani ya muda wao. Wasipopata ndani ya ule muda wao,
sasa wasipopata wanaona hana haja hata ya kwenda kusoma neno au kwenda kanisani au kumfuata Mungu.
pointi nzito.
Kwa hiyo subira inakuwa haipo. Sasa kama unapokosa subira utaenda kusoma neno wapi? Huwezi. Utakuwa unasema kwamba hata nikifanya hivi nikienda kuiba napata hela.
Kwa tunataka matokeo ndani ya muda wetu.
Kumbe unaiba unaenda. Tunataka matokeo kwa ndani ya muda wetu. Matokeo.
Umenikumbusha kisa cha mzee mmoja kwenye Biblia, nafikiri nyewe wenye kitabu mnaelewa vizuri.
Kwa hiyo
Anaitwa Ibrahim, eh? Mungu anamwambia nitampa nini?
Mtoto uzao.
Mtoto. Uzao. Uzao. Abraham alikuwa na miaka mingapi by then?
75.
75.
75. Mke wake
Alikuwa na kama 50 hivi.
50 kitu.
Mm.
Mpaka anakuja yule mtoto
After 25 years
baada ya miaka 20. Yaani tangu Mungu amesema tutakupa uzao,
Mm. Mm.
kampa
inakuja kutokea baada ya miaka.
Mm.
Mtu kaomba siku moja, siku mbili, tatu, naona Mungu kachelewa sana.
Mm. Mm. Mm.
Inawezekana bado miaka 20 ngapi?
Mm.
25. Oh, subiri. Mbona ni mwaka tu wa kwanza, bado miaka 26 mbele.
Mm. Mm.
Sikuvunji moyo, maana subiri, subiri.
Mm.
Sasa matokeo yake baada ya sasa 25 mzee akafanyaje?
Mm.
Wakapiga shortcut.
Mm.
akapiga shortcut.
Mzee baba, hii imekaje hiyo?
Ilikuwa ngumu sana.
Wakaleta uzao wa Boko Haram.
Yes, sasa na ile ulikuwa ni utamaduni wa watu wa ile nchi. Kikosa watoto hekima ya mama, lakini ilikuwepo, sio kama mama alianzisha.
Na ile hekima ya mama eti.
Kwa sababu walikuwa wanaishi kwenye ile hali ya jamii, watu walikuwa wakifanya hivyo, na ndio maana hata ukimwona
Lakini hao ni watumishi wa Mungu, sasa inakaaje? Yani jamii
sasa, si ndio hivyo kwamba unapokosa kusikiliza neno la Mungu na kulielewa na kutunza agano,
tuje bake watu wanatusikiliza hapa, wanaweza kuhalalisha watu wakaanza kugawa dozi huko za ajabu ajabu.
yani kuelewa kuelewa ukaamini na ukatunza.
Na huyu ni baba imani, ukumbuke.
Mm-hmm. Na ndio maana hata wanapogombana Sara na baba Ibrahim, wanapoenda kwa Mungu kwa habari ya kufukuzwa Ishmaeli, Mungu anaambia nenda ukamsikilize mkeo. Mwanzo wewe ulimsikiliza. Sasa mimi unanitafutia nini sasa?
Mungu very smart. Yani uliko lianzishia
Mkalimalize. Ashukuriwe Mungu, tunapokuwa na dhambi tunamalizia kwa Yesu, lakini ila Ibrahim Mungu anambia nenda kamsikilize, nenda kamsikilize yule mama.
very powerful. Yaani Abraham baada ya ule ugomvi anaenda kwa Mungu anamwambia sije kwangu. Sikulianzisha mimi.
Nenda kamalize naye.
Nishasema nitakupa mtoto kwa sababu aliyekupa mtoto naenda kwa mke wangu.
Kila mtu ana mikataba yake. Sasa wewe una mkataba na mtu mwingine mmekupana ndo unanifuata mimi.
Akarudi kule.
Akarudi. Mama akakaza akamwambia, yani dogo lazima aondoke.
Ikawaje?
Yani mwana wa mtumwa hawezi kuliishi pamoja na mwana wa ahadi.
Hapo kuna shule kubwa, yani muujiza wote ambao unatengeneza kwa jitihada zako,
Yes. Una gharama sana huko mbele.
acha Mungu akutengenezee kitu.
Na tena
Na hapa tuwasaidie hata mabinti, hujaolewa,
Usikae uchi.
usikae uchi, vaa.
Eti kwa sababu unamuimpress mtu. Dress simple, smart, lovely.
Au unamkubali mtu ambaye hajaamini kwamba ataokoka tu.
Anta baadaye
tabadilisha.
Au siwezi kuzuia mbuzi wa nini?
kwenye gunia.
Yaani yeye hakuoni mke, anaona mbuzi. Hujastuka tu. Acha Bwana akutengenezee kifaa. Sio mada yetu, tulikuwa tuna chomekea tu.
Lakini
Ndio. Subira.
subira, lakini hata kitu kingine ni kwamba hata sisi tunaopata nafasi.
Kwa Ibrahimu na mke wake ilikuwa ni kipengele cha yaani waliona miaka 25.
Na ndio maana ukisoma ile kwenye Mwanzo sura ya 18 pale sasa linapokuja kutoa tamko la kimamlaka sasa la kumalizia ile miaka sasa, pale ambapo baba Ibrahim anawakaribisha wale wageni ambao kwenye ule msafara na Jesus alikuwemo.
Yep. Sawa.
Sasa anapowakaribisha, anapoandalia mara pa wakagonga msosi.
Wakagonga na msosi pale.
Sasa Sara alikuwa kwenye hema lingine kule nyuma, hao wako kwenye hema la mbele.
Washakula nyama choma.
Wazee wamekuja na unabii unatoka. Unajua ukitaka kuactivate prophetic lazima hata sadaka wakati mwingine ni muhimu. Hali ya kuabudu kwako ni muhimu.
Ili kuisha maneno ya kinabii, majibu ya wai mapema. Mchungaji ale vizuri.
Ale vizuri. Akila vizuri atapata
Na akiomba maombi ya scratch yanakuwa straight.
yanakuwa vizuri. Sasa ile message inapotoka, Sara anasema, anacheka. Kama mabingwa yani wameshakula sasa ndo ameamua.
Shibe hii.
Shibe.
Mwakani majira kama haya.
Majira kama ya mwaka.
Sara akacheka. Kile kicheko kinaashiria nini?
Anasema hebu tupasome. Akamwambia ile mstari wa 10, Mwanzo sura 18. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwa nyuma yake.
Alikuwa amekaa kule.
Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
No.
Kwa hiyo Sara akacheka moyoni. Hiki ni kitu muhimu sana.
Amekoma.
Akucheka kile kicheko cha wamama wa mjini. Alicheka moyoni. Lakini Jesus alisikia.
Hem, rudia hapo. Kile kicheko akikusikika. Baba,
Jamani.
nizae mimi kikongwe. Sio hicho. Kicheko cha watu wa pwani.
Moyoni.
Mpenzi, hivi unajua hiyo? Yaani Sara kile kicheko hakucheka, hakikusikika. Alicheka lakini Mungu alikiona, alisikia. Na kumbuka lengo la kucheka moyoni kwamba nini? Siku zake zilikuwa zimekoma.
Kwa sababu Biblia inasema kabisa.
Na Mungu huwa anaanza kazi baada ya mambo kukoma.
Basi Ibrahim na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee.
Mungu anafanya kinyume cha desturi.
Sasa tukilileti na somo letu la leo ni kwamba kuna vitu tunawaza moyoni, kuna vitu tunasema moyoni kinyume na ahadi.
Havisikiki.
Wewe ni mtu mwingine hawezi kusikia, lakini Mungu anasikia.
Mtu anawaza tu, mimi kweli maisha haya. Mimi ndio hivyo tena. Ishakwisha. Vyuma vimekaza.
Sina hela.
Si. Watu wasikii, lakini uko ndani.
Watu hawasikii. Ndani unazungumza.
Ni wangapi wa namna hiyo? Sio wengi sana.
Ni wengi sana. Sasa kama unazungumza kinyume, yani unakinzana na ahadi za Mungu, ukiwa hauziamini, ni lazima utapotea.
Na Mungu anasikia hiyo.
Ni lazima utapotea.
Message nzito sana hiyo.
Ni lazima utapotea.
Tunalisaidiaje kanisa? Naona kama ni watu wengi sana wa namna hiyo.
Ndio maana anasema sasa kwenye Wakolosai,
Huyu mtu asiposaidiwa mapema nini kinatokea?
Anasema hivi kwenye Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4, wa 3 anasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi.
Yaliyo juu,
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kwa hiyo pindi ninapotaka kuwa na matokeo, ninapotaka kulifanya neno liwe na matokeo kwangu, lazima nianze kufikiri Kristo aliniahidi nini?
Point.
Alisema nini kwa habari ya uokovu?
Ahadi. Mungu anakamatwa na ahadi zake.
Alisema nini kwa habari ya maisha baada ya kifo?
Bishop, hizi nondo zimekaa mahali pake. Kuna mtu anavuka.
Na pengine tena pia mtazamaji, kwa wanaoendelea kutufuatilia ni kwamba kiacha subira, hata sisi kama watumishi tuna wajibu wa kuelezea ukweli jinsi ulivyo. Maana yake ni nini? Kwamba kuna baadhi ya mambo lazima tuyaelezee kwa thamani yake. Sisi tulikuwa wa dhambi kutokana na dhambi ya baba yetu, lakini Yesu Kristo alipokuja akafa msalabani kwa ajili ya kutukomboa na tukahesabiwa haki. Sasa hata sisi watumishi tunatakiwa kuieleza thamani ya Yesu Kristo mpaka jinsi tunavyojiona, unavyotembea, unavyofanyaje kazi zako unavyofanya. Sasa tunashindwa kuzijua thamani ya Yesu Kristo alipokuja, alikuja thamani yake, yani kwamba tunaona kama ni kitu cha kawaida, lakini kumbe sisi watumishi tuna wajibu wa kusema thamani yake ili mtu ajue kwamba kumbe
Chimile hapo unawapiga nyundo watumishi kwamba leo kuna watu hawatii neno la Mungu na kuona umuhimu, kwa sababu watumishi ambao wamepewa dhamana ya kutoa shule na ndo nani Abraham anasemaje? Mnao nani?
Manabii
na akina Musa. Kwa wajibu wa ninyi maaskofu watumishi wa Bwana ni kwa nini?
Kueleza kwa undani na thamani ya neno na kwamba neno linaweza kukuvusha kwa kufanya hivi na hivi. Sasa kuna watu wengine Anapotosha neno hilo hilo anapotosha, lakini anajiita mtumishi. Sasa
Wapotoshaji, imani potofu.
kiasi kwamba mtu anasema
Wale wazee
Bado kufundisha neno, anafundisha vitu.
wale wazee waliojiingiza kwa siri wale.
hao
Yuda anasema hiyo.
sasa inaharibu
Makafiri wanaoibadili neema kuwa ufisadi.
Makafiri neema.
inaharibu neno. Mtu anakata tamaa kutosoma, kutofuatilia, kwa sababu hapati ujumbe sahihi na kwa thamani ile.
Chimile unaongea kitu hapo. Kwa kuna wachungaji, watumishi ambao wamepewa dhamana, wamepewa kitabu Biblia waifundishe kweli, badala yake wanapotosha kweli, alafu watu wakishaumia nao wanakata tamaa. Hata wakimwona hata mchungaji wa kweli anasema wale wale tu majambazi tu haya.
Si wale wale tu.
Hawa wachungaji wapo. Leo kuna huduma za maombezi, si kweli eh? Maombezi ya fedha. Kwa unajua wapigaji tu hawa.
Kama unataka ubarikiwe, lete 300,000. Mungu alisema hivyo.
Yani tuna shida kubwa ya
Naomba kama una maji yako hapo, shushia kidogo. Una kajuisi, vuta kidogo. Wakati namkaribisha askofu sasa atuambie. Chimile ameleta kitu kizito hapa kwamba kuna wachungaji. Na wewe si ni askofu? Askofu maana yake ni mchungaji wa wachungaji. Hey, baba. Jiwe hilo.
Hiyo shida ipo na ni kweli kabisa.
Tunasaidia kanisa. Leo kuna watu hawasomi Biblia, hawatii wachungaji kwa sababu kuna baadhi ya wachungaji ambao waliwaumiza. Hapa amesema mwasikiza nani? Musa na manabii. Hao akina Musa na manabii nao makanjanja.
Kuna
Kuna baadhi nimesikia mimi siwezi kwenda kanisa lolote, bora nisali nikiwa wapi?
nyumbani. Sasa hapo hujatimiza ibada, kwa sababu ibada ni kusanyiko.
Sasa kusanyiko kule yule kiongozi ndo msanii. Tusaidie hapo. Kuna shida.
Kwanza kabisa vitu vyote vinaanzia kwa kukosa nidhamu.
Ongea.
Nasema hivyo kwa maana ya kwamba ukiangalia majadiliano kati ya Kaini na Mungu, unaona kwamba Kaini alikosa nidhamu, na nidhamu inatuwajibisha kufanya vitu sahihi.
Kwa kuna wakina Musa na manabii ambao wamekosa nidhamu ya utumishi
Ambao hawako tayari, hawana sifa, hawana uwezo wa kufundisha neno la Mungu. Tunapoongelea neno la Mungu, tunaongelea ukuu wa Mungu, jinsi ya kumwabudu na madhara ya dhambi, na ukuu wa Mungu, jinsi ya kumwabudu ya dhambi, kwamba palipo na dhambi hatutamuona Mungu.
wa Mungu, jinsi ya kumwabudu na madhara. Kwa anapotokea Musa, kwa maana kuhani, kwa maana nabii msemaji badala ya Mungu, akaendekeza dhambi.
Yani asiifundishe. Yani unajua dhambi ni uweza ambao unatakiwa utafsiriwe vizuri kulingana na mazingira, wakati na uhalisia. Sasa tunapowafundisha watu dhambi, mfano unamkalilisha mtu kwamba tutakuombea hata baada ya kufa. Huu ni uni tu kama uni mwingine. Unakutana na mtu ana kiwembe anakunyang'anya simu,
Na hayo maombi sio bure.
lazima uambatane na sadaka. Sasa ukiangalia haya mambo hayakuanza leo, yameanza kwenye traditional church, kwenye makanisa ya asili. Baada ya kutoka kwenye kanisa la mitume wa kwanza, unaona kuna mapambano, na ndio maana ya zile nyaraka za Waefeso, wa Korinto, wa Filipi, wanaelezea kwa habari ya mafundisho ya uongo
Ambayo yameingizwa kwa siri,
kwa siri, kwamba oh, unataka kuokoka lazima utailiwe. Huwezi kuishi kwenye neema pasipo kutailiwa. Shida ilitokea Galatia. Korinto walikuwa na shida, walikuwa wanaanza sasa kuona watu meza ya Bwana, kila mtu anakuja na chakula cha kwake
wanashindana kula.
na wanashindana kula na hawajali hata maskini. Sasa leo tunaona watu wanafanya wanachokitaka kwenye mwili wa Kristo, wakisema wao ni watumishi wa Mungu, jambo ambalo si sahihi.
Hii ndio inapelekea sasa watu wasilitii neno na kuwatii watumishi.
Yes.
Naona wote wasanii hao wahuni.
Wauni.
Lakini wakati ule Eliya amesema nimebaki peke yangu, Mungu akamwambia no.
Unataka kusema katikati ya wahuni kuna cream, kuna maskofu waliojitunza kama kina Kato
Kuna watu, kuna cream, kuna manabii, kuna wachungaji, kuna mitume kama Pastor Songo Kazi, yani hawana shida na dhambi, yani wao kila siku wanatafuta neema ya Mungu, la miliki ya Mungu, na Mungu achangamani na dhambi.
OG la miliki ya Mungu,
Sasa nakuta unabuyabuya bia tu, wakati unatoatoa macho, unabuyabuya sigara, unakula ugoro.
unakunywa mikojo ya shetani. Mpenzi mtazamaji, naona pamechangamka leo. Mzee Steven, Mungu akubariki
Amen.
kuwa pamoja na sisi jioni, siku ya leo. Jioni tulivu kabisa ya Alhamisi ambayo umeichagua kutazama DBS. Bishop Kato, Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Mimi niseme utumishi wenu huu una thawabu kubwa sana kwa sababu tunaponya makutano mengi sana. Na mimi niseme nishukuru sana madhabahu ya Habari Maalum kuipa nafasi DBS kwa sababu watu wengi wanapona.
Amen.
Na mimi nimesema issue sio kumaliza. Issue ni kuelewa. Na ndio maana kifungu hiki hatutaki kukimbia kimbia, tunahitaji kutulia. Tuongee na kina Musa leo, manabii leo. Hebu fundisha kweli.
Yes, very true.
Kemea dhambi. Waelekeza watu njia ya kweli. Usiingize maslahi binafsi kwenye utumishi. Aliyekuita anajua unahitaji nini. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo nini?
Wa kipindi
Wa kipindi kingine. Pastor Mzee Chimile, naomba kwa dakika moja waje watakatifu watarajie nini? Alhamisi. Kato, just one minute.
Amen.
Waje watakatifu watarajie nini Alhamisi ijayo? Kwa sababu natamani wiki ijayo tunaenda kumalizia mstari wa 30 na wa 31. Nataka tuangazie miujiza sio suluhisho la toba. Na tutaangalia ni kwa nini watu wengine wanahitaji miujiza ili waamini badala ya neno la Mungu. Yaani kuna watu leo wanataka miujiza ili waamini. Nataka tukaangalia hapo miujiza. Je, shetani anaweza kufanya miujiza?
Yes.
Ha?
Yes, anaweza.
Shetani
Anafanya.
wiki ijayo.
Mpenzi mtazamaji,
Ndio.
mpaka kipindi kitakachokuja tegemea mambo mazuri, mwendelezo wa kuona. Tumeona hichi kisa cha Lazaro kama maskini aliyekuwa anaumwa vidonda, lakini tajiri aliyekuwa yani wala hata hamjali. Lakini hebu angalia alipo kama hapa duniani alikuwa kama vile hata hamjui hata jina, lakini kule alipomuona, mbona anamuona kama yule yule ni Lazaro. Kwa hiyo kumbe hapa watu wanajifanya kupita tu kama hawakuoni, kumbe anakuona na anakujua mpaka jina. Kwa hiyo tarajia kwamba tutakapokuja tukutana wiki ijayo kuna mambo mazuri tena tutaweza kumaliza. Kisa hiki ni kisa cha muhimu sana kujifunza, kwa sababu wote wapo, maskini matajiri, tulikuwa tunaishi nao. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kipindi kijacho itakuwa barikiwe.
Itakuwa ni moto. Bishop, just one minute. Waje watakatifu wa Bwana watarajia nini wiki ijayo?
Asante. Mimi niseme na nikoti mstari wa Isaya 66 mstari wa 18. Nami nayajua matendo yao na mawazo yao, wakati unakuja nitakapokusanya mataifa yote na lugha zote, nao watakuja nao watauona utukufu wangu. Haya ni maneno ya Mungu. Tarajia kwamba wiki ijayo utauona utukufu wa Mungu.
Huyo ni Bishop Kato na mzee wetu Chimile. Nilikuwa ni mimi Pastor Kazi, mwongozaji wako. Tukutane tena wakati mwingine majira kama haya. Mungu akubariki.